Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
MFAHAMU Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine aliyeukaacha uigizaji na kugeukia siasa. Volodymyr Zelensky alipoonekana kwa mara ya kwanza kwenye televisheni akiwa tayari amechaguliwa kuwa rais wa Ukraine, wananchi wengi walidhani bado ni mchekeshaji kama alivyokuwa mwigizaji kwenye mfululizo wa vipindi vya kazi zake. Ameliteka taifa lake kwa hotuba na picha na video zake zenye mvuto, lakini pia ametoa sauti ya hasira kuashiria namna Ukraine inavyokemea uvamizi wa Urusi. Wakati rais wa Urusi Vladimir Putin ameonekana kuishutumu Ukraine kwa mauaji ya halaiki katika jamhuri zilizojitenga na Donetsk na Luhansk, Rais Zelensky kutoka familia ya Kiyahudi inayozungumza Kirusi alibaki mwenye heshima, shupavu na mwenye kujieleza. Katika hotuba yake kali iliyotumwa kwenye mitandao ya kijamii, akizungumza kwa kiasi fulani kwa Kirusi, alisema alijaribu kumpigia simu Vladimir Putin ili kuepusha vita, lakini hakujibiwa. Nchi hizo mbili hazikuhitaji vita. Sio vita baridi, si vita moto, si vita vya mseto, alisema akiwa amevalia suti nyeusi huku akiwa amesimama mbele ya ramani ya Ukraine. Lakini alipoongeza kuwa iwapo raia wa Ukraine watashambuliwa, watajilinda. Unapotushambulia, utaona nyuso zetu, sio migongo yetu, lakini nyuso zetu, alisema Zelensky. Muda mfupi baadaye uvamizi ulianza, na kwa matangazo yake yaliyofuata katikati ya siku alivaa vazi la kijeshi. Jioni hiyo alitoa hotuba nyingine akiwaonya viongozi wa nchi za Magharibi kwamba ikiwa hawatatoa msaada, basi kesho vita vitabisha hodi kwenye milango yenu. Katika nafasi yake ya televisheni katika filamu ya Servant of the People, yaani mtumishi wa watu, aliigiza mwalimu mnyenyekevu wa historia ambaye alikuja kuwa rais kwa mbwembwe baada ya video ya maneno yake machafu dhidi ya ufisadi kusambaa mitandaoni. Ilikuwa hadithi ambayo iliteka fikra za wa Ukraine waliokatishwa tamaa na siasa. Mtumishi wa watu likawa jina la chama chake, kama Volodymyr Zelensky alipofanya kampeni juu ya ujumbe wa kujisafisha kisiasa na kuahidi kuleta amani mashariki. Sasa mjumuiko wa wanajeshi wa Urusi kuzunguka mipaka ya Ukraine umemweka kiongozi wa taifa ambaye haonekani kuwa kiini cha mzozo wa kimataifa ambao unaambatana na machafuko makubwa zaidi ya vita baridi vya Magharibi na Urusi. Rais huyo mwenye umri wa miaka 44 amelazimika kukanyaga mstari mzuri, akihimiza uungaji mkono kwa sababu ya Ukraine, huku akiziomba nchi za Magharibi kutoeneza hofu na kufanya kila awezalo kutowatia wasiwasi watu. Volodymyr Zelensky alizaliwa katikati ya jiji la Kryvyi Rih na wazazi wa Kiyahudi. Alihitimu kutoka Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Uchumi cha Kiev na digrii ya sheria. Lakini ni vichekesho ambavyo viligeuka kuwa wito wake wa kuwa rais. Kama kijana, alishiriki mara kwa mara katika onesho la vichekesho la timu ya ushindani kwenye runinga ya Urusi. Mnamo mwaka 2003 alianzisha kampuni iliyofanikiwa ya utengenezaji wa vipindi vya TV iliyopewa jina la timu yake ya vichekesho, yani Kvartal 95. Kampuni hiyo ilitengeneza maonesho ya mtandao wa 1 plus 1 wa Ukrainia ambao mmiliki wake bilionea mwenye utata Ihor Kolomoisky baadaye angeunga mkono ombi la Zelensky la uraisi. Hata hivyo, hadi katikati ya miaka ya 2010 kazi yake katika TV na filamu kama vile Love in the Big City ya mwaka 2009 na Rizhevsky versus Napoleon ya mwaka 2012 ndiyo ilikuwa kazi yake kuu. Volodymyr Zelensky Alishinda kiti cha urais akiahidi kuleta amani mashariki mwa Ukraine. Hatua ya Bwana Zelensky kujiinua kisiasa ilitokana na matukio ya msukosuko ya mwaka wa 2014 wakati rais wa Ukraine anayeunga mkono Urusi, Viktor Yanukovych, alipoondolewa madarakani baada ya miezi kadhaa ya maandamano. Kisha Urusi iliiteka Crimea na kuunga mkono watu wanaotaka kujitenga mashariki katika vita na Ukraine vinavyoendelea hadi leo. Mwaka mmoja baadaye, Oktoba 2015, mtumishi wa watu alioneshwa na akaonesha mhusika anayeitwa Vasili Goloborodko, ambaye kupanda kwake kwa hali ya hewa hadi kazi ya juu kulioneshwa na muigizaji mwenyewe. Alimshinda rais aliye madarakani Petro Poroshenko, ambaye alitaka kuonesha mpinzani wake kama mwanzilishi wa siasa, ingawa wapiga kura waliona hilo kama mali. Alichaguliwa kwa kishindo kwa asilimia 73.2 ya kura na kuapishwa kama rais wa sita wa Ukraine tarehe 20 Mei 2019. Alijaribu kufanyia kazi ahadi yake ya kumaliza mzozo na mashariki mwa Ukraine ambao umesababisha vifo vya zaidi ya watu 14,000. Mwanzoni alijaribu kuwa na maelewano. Kulikuwa na mazungumzo na Urusi, kubadilishana wafungwa na hatua kuelekea kutekeleza sehemu za mchakato wa amani unaojulikana kama mikataba ya Minsk, lakini hazikufuatwa. Hali ya maridhiano ilichochewa na uamuzi wa Rais Vladimir Putin wa kuwapa hati za kusafiria za Urusi watu wanaoishi katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Usitishaji mapigano ulianza kutumika Julai 2020, lakini mapigano ya hapa na pale yaliendelea. Zelensky alitoa sauti ya uthubutu zaidi katika kushinikiza Ukraine kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya na muungano wa kijeshi wa NATO, na hatua hizo zilimkasirisha rais wa Urusi. Wakati mwingine amejitahidi kufanya sauti yake isikike kama kiongozi wa serikali, wakosoaji wake wakiashiria ukosefu wake wa uzoefu wa kisiasa. Lakini akikabiliwa na maonyo ya Magharibi juu ya uvamizi unaokaribia wa Urusi, aligusa sauti ya utulivu, akionyesha kwamba baada ya miaka 8 ya vita hilo halikuwa jambo geni. Uvumilivu wetu unaweza kuwa na athari kwenye uchochezi, wakati hatujibu chokochoko bali kuishi kwa heshima kubwa. Alijaribu kuwakusanya wa Ukraine kwa kuunda siku ya umoja wa kitaifa tarehe 16 Februari, na mara kwa mara amekuwa akiwatembelea wanajeshi kwenye mstari wa mbele. Alipoulizwa ikiwa tishio la kijeshi la Urusi litamshawishi kuacha kujiunga na NATO, aliambia BBC kwamba jambo muhimu kwake kama rais ni kutopoteza nchi yake. Na mnukuu hapa anasema, "Tunahitaji dhamana, sio barua nne pekee. Kwetu NATO ni nchi dhamana ya usalama." Mwisho wa kumnukuu. Wakosoaji walikuwa na mashaka kutokana na uhusiano wake na Ihor Kolomoisky, tajiri ambaye vyombo vya habari viliidhinisha kampeni Viktor Medvedchuk, ambaye aliwekwa chini ya kifungo cha nyumbani kwa tuhuma za uhalifu, ikiwa ni pamoja na uhaini ambao aliulaani kama ukandamizaji, pamoja na kupiga marufuku kufadhili vyama vya kisiasa. Na bado wakosoaji wengine waliona hatua zake za kupambana na ufisadi na serikali iliyoundwa kimsingi kupata upendeleo kwa utawala wa rais wa Marekani Joe Biden, ngome muhimu dhidi ya Urusi. Ili kuhakikisha uungwaji mkono wa Biden, Zelensky amekuwa na wakati mgumu. Mnamo Julai mwaka 2019, Rais wa Republican Donald Trump alitaka Zelensky achunguze madai ya ufisadi dhidi ya Biden, ambayo wakati huo alipenda Democratic kushinda uchaguzi huo. Kwa kubadilishana, Zelensky angepata nafasi ya kwenda Washington na msaada wa kijeshi.
Wakati maelezo ya simu hiyo yalipojulikana kote kwa hisani ya mtoa taarifa ndugu Trump, alishutumiwa kwa kumshinikiza kiongozi wa Ukraine kinyume cha sheria kuibua habari mbaya kuhusu mpinzani wake wa kisiasa. Bwana Trump alisisitiza kwamba hakuwa amefanya kosa lolote, huku Zelensky akikana kuhusu hilo. Wademokrati kisha wakamtuhumu Trump, ambaye baadaye aliidhinishwa katika kesi ya kisiasa. Oktoba mwaka 2021 alitajwa katika karatasi za Pandora, uvujaji mwingi wa hati ambazo zilifichua utajiri uliofichwa wa matajiri na wenye nguvu ulimwenguni. Karatasi hizo zilifichua kuwa Zelensky na watu wake wa karibu walikuwa wanufaika wa mtandao wa makampuni ya nje ya nchi. Lakini Zelensky alisema hakuona maelezo mapya kwenye karatasi hizo na akakanusha kuwa yeye au mtu yeyote kutoka kampuni yake Kivato 95 alihusika katika utakatishaji fedha. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Tafadhali tufuatilie katika mitandao yetu mbalimbali, Instagram, Facebook na mtandao wa X, bila kusahau TikTok, ili uweze kupata kila habari tunayoipakia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.